Oscar Sudi amekupea pesa, wewe ni milionea. Mimi Oscar Sudi nashukuru yeye ndio mwanasiasa wa kwanza kunipatia pesa mingi ya maana ya kufanyia kitu.
Naam. Kutoka uanze siasa.
Kutoka nianze siasa, Oscar Sudi sasa ndiye amenipea 700,000 cash kwa akaunti yangu.
Naam.
Cash. Na nikakimbia nyumbani kufanya zile vitu tuliagree. So hiyo pesa yenye walinipea, nimeenda nyumbani, nimenunua tingatinga, nimeweka store, nimefanya vitu mingi.
Naam.
Saa hii watu wanasema oh, niko tu na ile kidogo ya kukula, lakini ile pesa ya kusaidia mtu kama mmoja amelemewa rent ya 10,000, mimi kama mmoja rafiki yangu, songa mbele.
Hauna.
Sina hiyo 10,000, sina hiyo, ni kusema ukweli. Mmoja ajipange mbele. Na najua venye ameongea kwa kamera akasema ya kwamba amelemewa rent, well wishers watakuja.
Ni kweli.
Sasa tuko kwake.
Watakuja. Naam.
Tuko kwake, lakini hii nyumba unaona hizi vitu ni za pesa.
Tuko kwa mosho naam.
Yeye pia hawaje kutuenjoy. So mimi nasema hivi, well wishers watasupport Omosh.
Naam. Naam. Na ni vizuri pia wasimame na vijana, vijana ambao wamekuwa wakipigania haki.
Na ni vizuri pia, unajua mtu kama yule anaitwa nani huyu anatembea kwa magari akikosoa Morara.
Morara. Morara. Naam.
Unajua Wakenya pia sijui ni bias ama ni nini. Morara, mimi ninaamini siasa yangu tukisimama na Morara kwa platform haizi niosha. Ataniosha kwa kizungu, anajua.
Lakini kwa siasa ile
Kwa siasa deep kuchambua na kuongea one on one, kuface mtu hivi hawezi.
hawezi. Naam. Na tutamtafuta tu, tukae na nyinyi wawili tuzungumze.
So Morara tena, Morara ni mtu anajitakia, ana haja na Wakenya. Mimi naweza sema hapa live na hii video mfikie, kwa sababu huyu jamaa kama wewe unasema Ruto hajafanya kazi, unatembea ukionyesha miradi zenye hajafanya.
Naam. Naam.
Hapa Jacaranda anajua, Morara anajua Jacaranda, anajua mimi, anajua Omosh.
Naam.
Mbona asituite kama yeye ni mtu anataka benefit kwa Wakenya?
Na vijana pia.
Tuunde timu.
Naam.
Unajua kutembea peke yako si mzuri.
Kweli.
Hata Raila Odinga atembeangi peke yake. Morara umeshaimuona na mtu?
Hamna.
Si ni yeye tu peke yake juu ya gari. Inafaa Morara angeunda timu, akuje Jacaranda, atuweke chini, tuseme tutafanya aje? Kwa sababu gani? Upinzani saa hii haiko strong.
Naam.
Kalonzo ndio ametangaza ni mtu wa upinzani.
Naam.
But Wakenya wanasema Kalonzo ni muoga.
Naam.
But Morara ile kitu angefanya, angekuja atuite sisi wote, Omosh, mimi na watu wengine kwa bunge hapa, tukae chini tutengeneze strategy ya kutengeneza upinzani, kutengeneza upinzani.
Naam. Strategy. Naam.
Lakini Morara mimi nataka nikwambie ni mtu anatafuta pesa kuweka kwa kaunti yake.
Upinzani.
Na Wakenya, mimi nataka niambie Wakenya, mimi na Omosh ambao wanaona saa hii wakitupea mandate tukuwe na financial ya kutembea.
Lakini wajua Morara pia alianza kule chini, hakuangalia kwa manake saizi amenunuliwa gari na hakuwa nayo, kwa sababu wewe ukisema hakuna mtu atakuja kuchukua pale chini, lazima pia uinuke watu wakuone. Saizi ameweza kupewa nyumba ambayo itakuwa ni ofisi yake, akishafanya mambo kule anakuja kufanyia mahesabu yake pale, na mwenye amempea nyumba si mtu mwenye yuko hapa Kenya. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ile kazi anafanya kuna watu wanaiona ni mzuri. Kwa nini nyinyi msisimame pia kama nyinyi?
Sisi tumejituma sana. Na unajua kujituma kwetu naweza sema kulikuwa na bahati mbaya.
Naam.
Kwa sababu mtu anajua unapo support Raila Odinga uko na pesa.
Naam.
Na venye mmoja amesema kuwa na celeb ni gharama.
Naam.
Wale watu wako pale nje usitamani kuwa celeb.
Naam.
Sisi watu wanaona tuko na do.
Naam.
Sisi hatuna pesa. Tulianza siasa kupitia kwa Raila Odinga.
Naam.
Na hiyo I think ndio Wakenya wanaona tuko na pesa. Tunaomba Wakenya venye wamesimama na Morara wasimame na sisi kwa upinzani. Kama tunaweza pata financial, tununue gari, tununue maspika, tutembee county kwa county, tuongee mambo ya upinzani, tukomboe Kenya 2027. Tunataka tuanze mapema hii slogan.
Naam.
Tukue na gari, tukue na speaker, na serikali pia ituangalie, kwa sababu mahali tunaenda lazima tutakuwa tunaandikiwa, tunaenda leo Narok, tupewe barua na serikali.
Naam.
Tuko na mkutano Narok na security kuwe tight.
Na security. Naam.
Hiyo ndio kazi ya serikali. Tuanze kuongea tukomboe Kenya.
Naam.
Mimi naweza kuwa na pesa ya kukula kwangu, but siwezi kuwa na pesa ati niende nifanye mkutano Narok, nifanye mkutano Kiambu, nifanye mkutano kule nini Turkana.
Naam.
Hapana. Tunataka Wakenya na tuondoe ukabila.
Naam.
Mimi saa hii nakwambia nikipata pesa mzuri kitu kama 1M kwa akaunti yangu ama 2 point something kuendelea, Naweza mobilize vijana wote Kenya mzima, kabila zote, tukae pamoja.
Naam.
Tuondoe kwanza ukabila.
Naam.
Hatuwezi kutengeneza nchi yetu ya Kenya tukiwa na ukabila.
Lakini unaanza sasa ndio wengine waone ile kazi unafanya wakusaidie. Naam.
Tumeanza hii mchakato, tumeanza, lakini hatuna nguvu.
Naam.
Saa hii tunaanza kwa social media, tuseme ya kwamba sisi, mimi kama Mluya, Omosh ni Mjaluo, mimi ni Mluya, na in future Omosh atakuwa deputy wangu, mimi nitakuwa president kwa sababu mimi ndio niko na future ya kusimama.
Naam. Naam.
So Omosh namleta kwa siasa, siku moja pia yeye aenjoy, namlea akuwe deputy wangu 20, 2052 ama 42.
Unamlea. Naam. Naam.
Eh? Mimi nataka nisimame siku moja president ya hii nchi yetu ya Kenya, akinijalia nifike.
Akitujalia Mola. Naam.
Na Omosh nimemweka hapa karibu ili nitakaposimama yeye akuwe deputy wangu.
Naam.
Ndio unaona tunatembea pamoja. So tunataka Wakenya vijana wote tusikuwe na ukabila, tuweke pamoja mawazo, tutembee, tusaidie, tukomboe Kenya 2027.
Naam. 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 Na Nuru, kuna kitu ambacho ulisema kwamba pesa ulipewa, ni kweli ulipewa, lakini umeelezea wananchi kile ambacho umefanya.